Wewe ni legendari wa Bongo Flava. Yaani mtu awe anataka au hataki, status itaendelea kubakia hapo.
Hataki.
Wasanii wengi wa kizazi chako wamekuwa wakilalamika sana kwenye soko hili ambalo tunalo kwa sasa, lakini ni soko hili hili ambalo wewe umeendelea kubakia juu. Nini ugumu na urahisi wa mabadiliko haya ya kiwanda hiki cha Bongo Flava ambao unaijua kwa zaidi ya miaka 20?
Ninachofahamu ni kwamba bidhaa lazima iwe inaboreshwa kila siku kwa kadri zinavyoenda. Na bidhaa inabidi uwe unaitoa kutokana na matakwa ya wanunuzi. Kwa hiyo ukishajua soko na ukishajua wewe wateja wako ni kina nani, ni rahisi sana kuuza bidhaa yako.
Hapo nyuma kidogo, ndani ya miaka 5 ya hivi karibuni kuna mdundo mpya umekuja, umekuwa maarufu sana, unaitwa Amapiano. Na watu ambao mlikuwa msingi wa Bongo Flava, watu wengi kama hamjaielewa hivi Amapiano, bado mmeendelea kubaki kwenye culture ile ile ambayo mlikuwa nayo ya Bongo Flava. Unautazama vipi mziki huu wa Amapiano, mdundo mpya ambao nimeona kama umeteka soko siku za hivi karibuni?
Unajua muziki ni hisia. Kwa hiyo pale unapohisi kwamba hiki kitu nataka kukifanya na kimekuingia, unakifanya. Kwa sababu hata sisi kipindi cha nyuma tumewahi kuingiza vionjo vya muziki tofauti kutoka mataifa mengine.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa kizazi hiki nao wameingiwa na hilo jambo, wakaona walifanye. Lakini kwa upande wangu mimi haijanigusa kivile. Na sio sisemi ni muziki mbaya, lakini sijapata feeling ya kusema nafanya muziki wa aina hiyo.
Okay.
Na hata ikitokea labda unatakiwa kushirikishwa mziki wa namna hiyo.
Ni mpaka niwe nimepata hisia na hicho kitu. Siwezi kufanya kitu kama sina feeling nacho.
Lady Jaydee, album kwa msanii ina uzito gani? Kwa sababu Oscar, sidhani kama record ya Lady Jaydee imevunjwa. Ni miongoni mwa wasanii, kwa wasanii wa kike ndo msanii mwenye album nyingi sokoni. Nadhani ni 7, 8 kama 9, album 9.
9.
Hakuna aliyevunja rekodi yake. Lakini sasa hivi tunaona wasanii wengi wa kike, yani album ni kama sio vitu vyao. Yani anaona afanye single single single. Ukiangalia sidhani kama kuna msanii wa kike ana album. Labda unaweza ukaongeaje na hawa wasanii ambao wanafanya muziki wa kizazi kipya lakini wanaona sio sawa kuinvest kwenye album?
Unajua zamani kulikuwa hakuna social media.
Okay.
Alafu pia kulikuwa hakuna mambo ya ukitoa wimbo kila sehemu umesambaa. Kila mtu anao kwenye simu.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi ukitoa album unajua tu kwamba nimepeleka kopi kadhaa, nimegonga kopi hizi, unapata hela yako. Lakini sasa hivi ukitoa album ina maana kila mtu anaweza tu ku download wimbo either kwa kuiba au kwa kununua. Kwa hiyo nafikiri hawatoi album, wanaangalia kama hamna maslahi.
Okay.
Yeah.
Kumekuwa pia na mitazamo ya hii Bongo Flava kwamba nataka Bongo Flava niipeleke kimataifa. Bongo Flava nataka niipeleke kimataifa. Na liko kundi la watu ambao wanaamini ukiimba kwa lugha ya kigeni inaleta urahisi na wepesi kuweza kufikia kimataifa.
Kimataifa.
Lakini wako watu wanakuja na hoja kwamba kwenye Swahili speaking community peke yake ina watu wengi sana ambako nako pia unaweza ukafika kwenye hayo majukwaa ya kimataifa ukiachilia mbali lugha unayoitumia. Nataka kupata mtazamo wako kuhusiana na lugha inayotumika kwenye muziki wetu na impact inayoweza kuleta na hasa kwenye hilo soko la kimataifa ambalo linazungumzwa.
Okay, lugha inaweza isiwe kigezo 100% kwa sababu kuna miziki mingi tunaisikiliza pengine hatuelewi hata ni lugha gani na inafanya vizuri.
Okay.
Lakini pia kutumia lugha ya Kiingereza inaweza ikasaidia kwa asilimia kubwa pia, kwa sababu dunia nzima kila mtu anaongea English. Kwa vyote viwili vinawezekana.
Vyote viwili vinawezekana.
Vinawezekana, yani muziki mzuri kwa lugha yako, lakini pia ukiweza kutumia English ndani ya muziki mzuri.
Kuna changamoto nyingi sana za kupata umaarufu. Na bahati mbaya sana muziki wetu ni kama sanaa nyingine na michezo.
Kabisa.
Kizazi cha hivi karibuni ndicho ambacho kimekuta mkeka umetengenezwa vizuri na wanatengeneza pesa nyingi sana, pengine Ukilinganisha na wasanii wengi ambao walitoka huko zamani.
Waliopita.
Kumekuwa na wimbi la kuingia kwenye vitu vingi, watu wamefika mpaka kwenye utumiaji wa dawa za kulevya na mifano tunayo.
Dawa za kulevya.
Hatupo hapa kumjaji mtu, lakini nilitaka nipate tu maoni ya kutoka kwako. Uliwezaje kuchoropoka yani kwenye hilo kundi ukabaki uko salama mpaka leo, pamoja na kuwa hata kwenye muziki wako kumekuwa na kupanda na kushuka kama ilivyo kwa watu wengine?
Yeah, kila mtu anapitia mapito yake na huwezi jua vitu gani vimesababisha mtu mpaka akafikia kwenda kule.
Ndio.
Lakini nafikiri moyo wangu mimi ni jasiri sana na sio mtu ambaye naweza nikafata mkumbo kwa haraka. Sio mtu ambaye unaweza tu kuniambia fanya hiki kitu nikafanya. Kila kitu ni lazima iwe maamuzi yangu, iwe kwa kuumia au kwa kufurahi.
Kumekuwa na watu wengi JD wanakuogopa. Yaani ile komando anakonda, yani wakisikia JD wengine hata kama maanisha sister, dada mkubwa, dada wa taifa.
Dada mkuu.
Unadhani ni kwa nini watu wanakuogopa?
Nafikiri wananiheshimu.
Kuna kuheshimu na kuogopa yani. Yaani kuna mtu akisikia JD, hivi huyu mnakaa naye vipi huyu? Yani mnapiga naye story yani. Yaani hii imekwenda Jide ni serious hata ikiwa kibiashara. Kuna mtu anataka kuwa na Lady Jaydee kwenye program, wafanya naye interview tu. Na kumbuka that interview inakwenda pia kuuza muziki wako wewe, ambako inakuwa ni fursa na wewe kupata nafasi ya kuzungumza na watu wako ambao hujazungumza nao muda mrefu, lakini watu wakisikia JD wanarudi nyuma. Nini kiliwarudisha nyuma?
Okay, kuna muda, sio kuna muda, nafikiri mpaka saa hizi media zilikuwa haziulizi maswali yoyote ya maana. Unaweza ukawa unaenda pale kwa ajili ya kuzungumzia mambo yako, watu wakaanza kukuuliza mambo ya mtu mwingine. Kwa hiyo mimi huwa sifanyi interview tu. Kwa hiyo niliwaambia sifanyi interview. Alafu kama pia sina kitu cha kuzungumza, sina product mpya, sina kitu cha kuuza, nakuja kuongea nini? Ina maana mnirudishe nyuma kuongelea labda, oh, uligombana na fulani, oh, unamzungumziaje mwanamuziki fulani. Kwa hiyo niliblock hiyo kitu. Kwa hiyo mpaka mtu anifikie kufanya interview.
Mi Oscar.
Shughuli ipo.
We mwenyewe ujishukuru sana leo kwa.
Umezungumzia hilo JD, natamani kufahamu kwa nini biashara hii ya chakula pamoja na vinywaji apart from mziki wako, yani kwa nini uliamua kuinvest kwenye biashara ya namna hii?
Napenda kula, napenda kupika.
So unapenda kula ndugu yangu.
Napenda kula chakula kizuri na
Mbona tuone
Okay.
napenda kupika.
chakula
Alafu
Kwa hiyo kina reflect, nakula vyakula vya afya, nyesi mnakula nani yenu hayo.
kikireflect?
Kwa hiyo nafanya vitu ambavyo navipenda kwenye maisha, kama ambavyo nafanya muziki naupenda.
Okay. Okay.
Kwa hiyo either wewe unaniingizia hela au hauniingizie hela, nitajikuta tunafanya. Ni kama kupika, yani nisipopika naweza nikaugua.
Du?
Kuna kitu kipi umekuwa ukiintroduce kwenye mitandao ya kijamii kinaitwa Wine Talk. Lakini kwa sasa umeamua kukileta on ground. Leo kuna Wine Talk hapa Nyumbani Lounge.
Okay.
Kwa mtu ambaye hajui Wine Talk ni nini, una kipi cha kumwambia?
Wine Talk ni mazungumzo ambayo tunafanya na marafiki mbalimbali tukiwa tunakunywa wine. Kwa hiyo kwenye maisha kuna vitu vingi sana vya kuzungumza. Na nilianza tu kama masiara. Naweka Instagram, lakini watu nikaona wanapenda. Na watu wengi wakawa wanapenda kushiriki. Kwa hiyo nitaendelea. Nitakuwa nasimama kidogo naendelea, nasimama naendelea. Kwa hiyo leo nakutana na watu wengi pia ambapo tutazungumza vitu vingi kuhusu maisha. Kila mtu atashare idea zake.
Kwa mtu ambaye afahamu pengine utaratibu, anatamani siku moja na yeye aje kwenye Wine Talk, akae na Lady Jaydee na marafiki zake weekend kama hii, watu wagonge moja mbili na maisha mengine yaendelee.
Yeah.
Watu wanapataje hiyo nafasi ya kuja hapa Nyumbani Lounge?
Okay, Nyumbani Lounge ni sehemu ambayo mtu yoyote anaweza kuja, lakini kwa kitu kama hiki kilichoandaliwa leo ni lazima ufanye reservation kwamba unataka kushiriki pamoja na sisi. Lakini kuna zile za mimi na mtu mmoja mmoja. Kama mtu ana story ya kugusa maisha, naweza nikakaa naye nikamsikiliza tukaongea story ambayo pia labda inaendana na mimi au kitu ambacho mimi pia ningependa kujifunza kutoka kwake. Kwa hiyo hakuna mipaka ya kuwa fulani ndo anaruhusiwa kushiriki, fulani haruhusiwi. Mtu yoyote ambaye ana story ambayo inaweza ika-inspire jamii, inaweza ikatoa mafunzo, tunaweza kushiriki kwenye Wine Talk.
Na ni lazima awe anatumia wine.
Ila sio lazima.
Ah, okay.
Mimi si nitakuwa nakunywa, yeye atakunywa maji yake.
Ah, okay.
Mimi na wewe tuna mahusiano. Na I'm sorry kwa sababu nitatake advantage, sikiliza.
Weka wazi. Okay.
Nitatake advantage hayo hayo ambayo yapo.
Mahusiano gani?
Nitatake advantage kwa hiki ambacho nakiuliza. Wewe umekuwa nyumbani ambako umelelewa sana na kaka zako. Huku kupika ulikujua wapi?
Unajua kitu kama kiko ndani yako utajua tu. Mamangu pia alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kupika.
Okay.
Kwa hiyo umo umo tu unaangalia kila sehemu ninazopita naangalia mpaka nikajua. Alafu nikawa na practice.
Hakuna mtu specific ambaye alikutrain?
Alinifundisha hakuna. Nilijifundisha tu mimi mwenyewe.
Wewe kuna mtu umewahi kumfundisha?
Watu wote ambao wako karibu yangu nawafundisha. Hata mashefu wangu wengi sana nawafundisha. Wengi sana.
Leo unatarajia kuwa na watu wangapi hapa na nini kingine ambacho kitakuwa kinaendelea, kwa sababu mazungumzo si kuna kazi na dawa, ni weekend leo.
Yeah.
Tuko watu 35, lakini tumeamua tuvae kwa usafi, kwa hiyo kila mtu atavaa white. Tumevaa white na tutakula chakula cha jioni pamoja, tutapata vinywaji, tutazungumza, tutacheza, tutaimba, kila mtu ataimba. Kuna piano hapo, anayeweza kupiga piano atapiga. Yaani leo kila mtu humu ndani ataimba.
Okay.
Alafu niliwaambia mimi nimeshapika, nimeshaandaa meza, nimepamba, kila kitu mnachokiona humu nimefanya mimi mwenyewe. Kuanzia mapambo mpaka chakula. Kwa hiyo sasa wao ndo zamu yao leo kuniimbia. Mimi nakaa pale niwe entertained.
Na ni nyimbo zako
Uwe entertained.
Utaimba?
tu au wimbo wowote ule anaojisikia kuimba?
Jamani, wakiimba nyimbo zangu usiku mzima si wataboreka? Kila mtu
Ziko nyingi, album 9 sio mchezo JD.
Amna, wataimba nyimbo zingi.
Okay.
Mtu wimbo wote ambao mtu anapenda anaimba.
Okay.
Kuna watu wanaifahamu Nyumbani Lounge kwa sababu imekuwa kama na season mbili. Kuna ile ambayo ilikuwa na umati mkubwa sana ambayo inaleta, na hii ambayo unaiona sasa hivi kama iko kwenye imekuwa customized hivi. Kuna picha gani ambayo unaweza ukampa mtu kwamba Nyumbani Lounge hapa ukitaka kuja kuna 1, 2, 3 ambacho kiko kwa sasa? Kwa sababu kuna watu hawapendi makelele, kuna watu bila kelele hakuna shangwe.
Hawezi. Okay, Nyumbani Lounge ya zamani ilikuwa kuna live band, kuna ma DJ wanapiga disco. Na ile ni life ambayo nimeishi muda mrefu sana kama mwanamuziki. Yaani nimeishi ile life labda kuanzia na miaka 15, 16 mpaka baadaye. Kwa hiyo katika huu umri ambao unakaribia kuelekea retirement.
No, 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 no. Ni tuseme tu ukweli, uko kwenye umri ambao unaelekea uzeeni. Kwa hiyo
Yaani raia pacha.
Kelele.
mzee wangu Lady Jaydee, naam, tupe habari za Nyumbani Lounge.
Okay, kwa hiyo ile swala la kelele limepungua. Kwanza siimbi tena live band kila Ijumaa, lakini mtu yote akitaka kufika hapa kuna speaker anaweza kupiga muziki wake mwenyewe kutoka kwenye simu yake, Bluetooth. Unaagiza chakula, unaweza kukaa na mpenzi wako bila kubugudhiwa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni ya
Imekuwa reserved kidogo.
ina ile kujinafasi bila kuingiliwa zaidi.
Watu fulani
Lakini mara moja moja huwa tunaweza kufanya ka acoustic session na nini na nini. Ila kukiwa na event kubwa huwa tunafanya nje parking, kwa sababu hii Nyumbani Lounge sasa hivi sio kubwa ile ya kuweza kufanya event kubwa, lakini tuna eneo la parking ambapo tukiwa tunafanya concert tunafanya hapo nje.
Okay. Watu wengi wanasema wanaofanya biashara ya hasa ya chakula, wanasema chakula kinatoka mwenyewe akiwepo. Mwenyewe anapotoka kwenye biashara na kundi kubwa la wafuasi wake nao pia wanaondoka. Hali ikoje Nyumbani Lounge?
Ni kweli, ni challenge. Unakuta mtu anakuja mtu anaweza akaja kula, lakini anakupigia simu yako moja kwa moja tu, vipi dada upo? Yaani kama upo ndio aje. Umeelewa? Wapo wale watu ambao hawanifahamu moja kwa moja, kwa hiyo wanaweza wakaja, lakini pia wana expect kunikuta.
Akitoka mtu ametoka zake Kaliua huko, anafika hapa anataka kuja kumuona Lady Jaydee.
Labda anasema naenda Nyumbani Lounge. Kwa hiyo ni kweli watu wengi huwa wakifika sehemu kama hiyo wanataka kumuona mmiliki.
JD, kwa sababu tuna dakika 9 tu ambazo zimesalia, na hizi tunataka tukupe wewe uone namna gani unavyoweza kuzitumia kuzungumzia Nyumbani Lounge, Wine Talk na biashara ambayo unaifanya hapa.
kabisa.
Dakika 9.
Ni nyingi au ndogo?
Wewe customize.
Ni nyingi.
Nyingi.
No, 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 no.
Unaweza kutumia sekunde 40 zinatosha. Mimi na dakika 9 kumaliza kipindi. Kwa hiyo kama ukitumia sekunde 45 hizo 8 utaniachia mimi nitaondoka nazo.
Okay, nianze kuuza biashara yangu. Nyumbani Lounge ni sehemu ambayo unaweza ukaja ukafanya event yako kama una birthday, kama una graduation, kama una kitchen party, una baby shower, una bridal shower. Hizo ndogo ndogo. Harusi hatuwezi kwa sababu labda iwe harusi ya watu wasiozidi 50, kwa sababu hatuwezi kuaccommodate watu zaidi ya 50.
Kuna sisi wengine tunahitaji watu 8 tu.
Ya, lakini pia siku zingine za kawaida zote tuko wazi kuanzia asubuhi saa 4 mpaka saa 6 usiku. Na vile vile wakifuatilia page ya Nyumbani Lounge ya Instagram au page yangu JideJD na Twitter, wapi kila sehemu, wanaweza kuwa wanajua kama kuna activities zinaendelea. Mtajua Wine Talk iko lini, mtajua kama siku hii labda kuna acoustic session na vitu kama hivyo.
Tutarajie mziki mpya hivi karibuni kutoka kwa Lady Jaydee.
Kusema kweli mimi huwa sina kutarajia, kwa sababu siku yoyote tu ambapo naamua ndio hapo hapo. Kwa mfano saizi na nyimbo karibia 12 afu zote naziona kama bado.
Okay.
Kwa hiyo siku tunaweza nikaamka labda huu mmoja nikasema ndio huu, nikatoa hapo hapo. Sina haraka lakini
Oscar, Jide ni miongoni mwa wasanii ambao hapa Tanzania alikuwa ni miongoni mwa wasanii wa kwanza kufanya reality show. Je, una mpango wa kufanya tena labda siku za hivi karibuni au mbeleni huko?
sijajua sana, kwa sababu kila siku vitu vinabadilika kutokana na nyakati, pia kutokana na mood inavyokuwa, na pia kutokana na labda pengine pesa unayotengeneza.
Okay.
Kwa hivyo siwezi kusema sana kama naweza kufanya diary ya Lady Jaydee tena. Sasa hivi naona flow imeenda kwenye Wine Talk. Kwa hiyo chochote dunia itakachonipatia nikaona na mimi nafaa kukifanya, naweza nikakifanya.
Okay.
Lakini
Maana kwa sisi ambao watu umri unakwenda, si unajua ni watu wa wine. Yaani wine wine
Okay, ni wine talk.
we ambaye bado mdogo ndo mtu wa bia.
kidogo ndio. Si tumehamia ndugu kwenye wine.
Kuna kitu juzi Oscar uliposti, Jide akakwambia hujakoma tu. Akaja Edo akacomment akasema itabidi na Jide apewe warning kuhusiana na kusimanga wanaume.
Ya kufanya.
Yaani inaonekana Jide ni mmoja kati ya anawasema sana wanaume kwenye nyimbo zake.
Yes, tena tuiweke vizuri kwenye tafsiri ya muziki wako. Mbona umekuwa one-sided? Wanaume tumesemwa, kuchambwa, kuelezwa, kusimangwa. Tutarajie hakuna namna ambavyo unaweza ukatusafisha. Labda kuja na ngoma ambayo wanaume sasa tutasema yes.
Sio
Sasa
Kwenye hii
mabinti tena.
niwasafishe niliwachafua.
no umetuchafua, uweze ukasema wanaume kama mabinti.
Wanaume ni wakina Yahaya.
Yani ya haya, si, yani vitu vingi. Huoni kama iko haja ya kuja na wimbo sasa wa kumpraise mwanaume afeel sasa hapa huyu ametutendea haki?
Mbona nimeshaimba nyimbo za mapenzi za kuwapenda wanaume? Kwani mimi naweza nikapendana na mwanamke?
No, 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 no. Unapenda mwana, tunataka ile yani mwanaume juu, mwanaume mwamba, mwanaume we shujaa, hakuna kama wewe.
Aya, niandikie.
Unaona unavoruka, mimi ni mwandishi tangu lini?
Kwa sababu unajua okay, I'll think about it.
Mimi nimekupa concept.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.